Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Mungu ametupa neema leo, tunataka tuangalie kwamba chanzo cha mafanikio yako kimejificha wapi. Iwe ni kibiashara, iwe ni kikazi, iwe ni kihuduma, iwe ni kiroho, iwe ni kimaisha. Watu wengi tuna maswali mengi. Kwa nini baadhi ya watu wanafanikiwa kwenye ulimwengu wa roho na wa mwili, lakini mimi kwa nini nafeli kila wakati? Kumbe nimekuja nikagundua kwamba mafanikio ya mtu hayapo kwenye vitu vinavyoonekana, bali mafanikio ya mtu yapo kwenye vitu visivyoonekana. Vitu vile visivyoonekana ndio vinaweza kuzalisha vitu vinavyoonekana. Nikiwa na maana gani? Mungu kipindi anaumba ulimwengu, yeye hakuumba kwa vitu vinavyoonekana, bali alitumia vitu visivyoonekana ili kuleta vitu vinavyoonekana. Alianza na nini? Yalikuwa ni maneno tu. Maneno yenye nini? Yenye hekima na nguvu ya Mungu. Kwa hiyo kwenye maisha ili ufanikiwe, hauhitaji kitu kinachoonekana, unahitaji kitu kisichoonekana. Ndio maana ukishangaa wafanyabiashara waliofanikiwa sana, walianza na wazo zuri la biashara, wakalisimamia, likaleta matokeo. Na wewe nataka nikuulize, kwenye maisha yako unasimamia nini ili upate matokeo makubwa? Biashara yako haiwezi ikasimama kama hauna neno nyuma ya ile biashara. Ndoa yako, familia yako na maisha yako ya kiroho hayatoweza kusimama kama hauna neno nyuma ya pazia. Neno ni Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe huwezi ukambeba mzima mzima, bali kuna neno lake. Na neno lake huwezi ukabeba maneno yote. Chagua neno au life mission statement ambayo itasimamia maisha yako. Kama neno la huduma hii linavyosema, be a shining star in Jesus name, lazima ujue pia na wewe ni nini kinasimamia maisha yako. Neno ndo linalokung'arisha, neno ndo linalokufanikisha, neno ndo linalokuinua, neno ndo linalokufanya nyota, neno ndo litakalokuongoza na kukushindia dhidi ya mipango mibaya ya maadui wanaoilenga juu ya maisha yako. Nikiwa na maana gani? Ukisoma kitabu cha Mithali 18:20-21, anakuambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale waupendao ulimi watakula matunda yake. Tujiulize, ndani ya ulimi panatoka nini? Bila shaka ni neno. Neno hilo unalolitoa linaweza kukupa uzima, neno hilo unalolitoa linaweza kukupa mauti. Wengi ambao wamekata tamaa, wengi ambao wamechoka, wengi ambao wamefeli, kuna wakati ndani ya fikra zao walianza kutamka maneno ya kufeli. Watu unaoona wamemiliki, wamefanikiwa, wamekuwa nyota, wamekuwa watu wakuu, kuna wakati walikuwa na maneno wakajinenea. Mimi nakumbuka kipindi kile nipo darasa la 7, kuna neno niliwahi kunena nikasema, no more living like a shadow, hakuna tena kuishi kama kivuli duniani. Na mimi leo nataka nitamke juu yako na nikwambie kwamba anza kuchagua maneno unayotaka yasimamie maisha yako. Future ya maisha yako ipo kwenye ulimi wako. Nikiwa na maana gani? Yesu mwenyewe ametoa maelekezo kabisa kwamba kifo na uzima huwa katika nguvu yako ya ulimi. Lakini si hilo tu. Ukisoma kitabu cha Mithali 18:18, anakuambia amekupa mamlaka ya kufungua chochote na kufunga chochote. Hutoweza kuchukua funguo kwenda kufunga wala kufungua mbinguni na duniani, ila maneno yako yanaweza kufunga, maneno yako yanaweza kufungua. Hebu angalia Nabii Yeremia alivyotumwa akaitwa na Yesu, akachaguliwa toka tumboni na akafanywa nabii wa kimataifa, akaambiwa hivi kwamba nimekupa mamlaka ya kufunga, kuvunja na kuharibu ili upate kujenga na kutengeneza. Kwa hiyo kwenye maisha yako ujue una nguvu kwenye kinywa chako. Unaposubiri mtu akunenee, unaposubiri mtu akutamkie, watakutamkia mambo mabaya. Wachawi, watu wa giza, washirikina, maadui zako, kuna maneno wananena juu yako kwamba usifanikiwe, usifike mbali, usiwe nyota, usitoboe, uishi maisha ya mashaka na magonjwa. Sasa wewe kwa nini maneno yao unayaamini na wewe na wakati Mungu amekupa maneno?
Anza kutamka juu yako, sema nitastawi, nitafanikiwa, nimestawi, nimefanikiwa, mimi ni nyota, nitafika mbali kirahisi kwa jina la Yesu. Chochote ukitamkacho, ukitamka kwa jina la Yesu Kristo, kimekuwa, kimetendeka, na kwenye ulimwengu wa roho umemiliki na kustawi. Kumbuka, kumiliki kwenye ulimwengu wa roho ni simple tu, maneno yako. Unachagua maneno gani yasimamie maisha yako? Unataka uwe nani hapa duniani? Unataka uwe chini au uwe juu? Unataka uwe kichwa au mkia? Unataka ufanikiwe uingiapo na utokapo? Unataka ufanikiwe mjini na kijijini? Unataka ukopeshe mataifa na usikope? Ni nini unatamka kwenye maisha yako unakitaka? Kile unachokitamka kwa imani ndo kinachotokea. Unaposhindwa kutamka, jua future ya maisha yako iko njia panda. Nikiwa na maana gani? Hebu angalia. Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba kwa mfano na kwa sura yake. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 1:26 mpaka 28, afanyeje? Amiliki, atawale na aitiishe dunia. Kwa hiyo wewe ulipozaliwa na Mungu unaushinda ulimwengu. Kwa hiyo kupitia maneno yako unaweza kumiliki, unaweza kutawala, unaweza kufanikiwa na kuwa nyota hapa duniani. Maana maandiko yanasema kwamba maneno matamu ni kama maneno yafaayo au maneno mema au maneno mazuri ni kama sega la asali. Leo ukijifunza kutamka mema utakula mema. Ukijifunza kutamka mabaya, mabaya hataondoka nyumbani kwako. Nataka leo nikupe uhakika. Nimefanya utafiti na pia ni kulingana na maandiko. Maneno yanayotamkwa nje ya kukulaani, ya kukuwazia mabaya, yana 20% tu ya kuweza kukuathiri kama ukiyaruhusu. Lakini maneno unayotamka wewe yana 80% ya kukufanikisha haraka unapoanza kuyasimamia na kuyaamini. Wengi tunaweza tutamke, lakini tuwe na hofu ndani, tuwe na mashaka kwamba hivi litatendeka. Lakini imani inasemaje? Ukisoma kitabu cha Waebrania 11:1 anakuambia imani ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo kumbe unahitaji imani, unahitaji uhakika kabla ya uhakika, unahitaji kustawi kabla ya kustawi ili ustawi, unahitaji kunena kabla ya kunena ili upate matokeo, unahitaji kuamini kabla ya kupata matokeo ili uanze kuogelea matokeo. Utajiri unaohitaji, uponyaji unaohitaji, mafanikio unayohitaji, kustawi unakohitaji, kumiliki kwenye ulimwengu wa roho unakohitaji, unahitaji neno tu ambalo litabadili historia ya maisha yako. Tamka neno leo, sema sitoishi kama kivuli tena. Tamka nitastawi, sitokufa. Tamka unachohitaji, nitakuwa bilionea mwaka huu kwa jina la Yesu Kristo. Nitastawi na kuzidiwa na wateja mwaka huu kwa jina la Yesu Kristo. Nitampenda Mungu na Mungu ataonekana kwenye maisha yangu mwaka huu. Nitatembea na malaika wazi wazi mwaka huu kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu atakuwa kiongozi. Chochote kile unachokinena, nitakuwa na hekima, nitakuwa na mafanikio, nitakuwa na kibali. Unapoanza kunena, unaanza kupokea. Unapoanza kupokea, unaanza kustawi. Unapoanza kustawi, unaanza kuwa nyota. Unapoanza kuwa nyota, unampendeza Yesu ambaye ni nyota ya mashariki iliyong'ara. Watu wa mataifa wakamletea uvumba, manemane tu na dhahabu. Na wewe, watu wa mataifa, mamajusi wanaweza kukupa chochote. Kwa nini? Nyota ya Yesu Kristo iko ndani yako. Ukiamini hilo, nakupa uhakika, hakuna mtu yeyote wa giza wala mtu yeyote duniani anaweza kukushinda. Maana kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu, na huko ndiko kushinda kunako ushinda ulimwengu, nayo ni imani yetu. Tengeneza imani, tengeneza ujasiri katika Kristo. Usiogope jambo lolote hapa duniani, na kupa uhakika 100% utastawi mchana kweupe. Asante sana. Be a shining star. Usiache kututafuta, usiache kulike, kushare, kucomment. Lakini pia usiache kutafuta vitabu vyetu. Mamilioni na mamilioni ya waumini, milioni na mamilioni ya watumishi leo wanasoma vitabu, leo wamebarikiwa, wamefunguliwa, wamestawi, wamekuwa nyota katika Kristo. Wewe unasubiri nini rafiki yangu? Chukua hatua leo ili maisha yako yasibaki kama yalivyokuwa. I love you. God bless you in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.